So wenzangu na mie, wakina dada, wakina mashangazi, wakina maanti, listen to this, nina siri. So the other day nilikuwa namsikiliza huyu dokta mmoja ni GYN, dokta wa wanawake, akawa anaongelea kwamba jinsi gani wanawake tunavyozidi kuwa watu wazima, so ukishafikia menopause na kwenda mbele, akawa anaongelea, yani this is crazy, okay, I have to whisper, yani inabidi niongee taratibu taratibu watu wasinisikie. Anyway, lakini akawa anasema kwamba jinsi tunavyozidi kuwa watu wazima, which makes sense, kwa sababu ndo maana saa nyingine unaona kuna wanawake wengine wakishafikisha miaka fulani, yani wanakuwa hawana hamu ya kufanya mapenzi, hawana hamu ya kuwa karibu na mwanaume. It's starting to make sense. So mimi, as I'm getting older, jinsi ninavyozidi kuwa mtu mzima, yani nimekuwa nikisikiza sana kuhusu mambo ya wanawake, haswa mambo ya afya ya mwanamke. Huyu dokta akawa anasema kwamba jinsi tunavyozidi kuwa watu wazima kama wanawake, tunapungukiwa na ile homoni ya estrogen ambayo ni ndo homoni kubwa kwa mwanamke. Alafu na progesterone ni homoni ya kiume, lakini pia iko kwa mwanamke, just like wanaume pia wana homoni za mwanamke ile estrogen, lakini sio kubwa kama jinsi ilivyo ya wanaume, ya mwanaume. But anyway, so akawa anasema kwamba jinsi tunavyokuwa watu wazima, zile homoni zinashuka sana, haswa ile ya mwanamke inashuka sana. Kwa hiyo na miili yetu kweli, ukiangalia kweli tunapungukiwa hormones. Ndio maana unaona watu wengi wanashauriwa kuingia kwenye kitu kinaitwa hormone therapy, HTC, I think it's HTC, hormone therapy something, I can't remember, but anyway, hata ukienda kwa dokta wako ukiwa kama labda umeshaanza kuhit perimenopause ama menopause, wakiwa wanaona kwamba yani labda unakuwa uko down sana ama depressed ama hormones zako zimeshuka sana, wanakusuggestia kwamba uanze kupata hizi hormone therapies, different hormones, wanaanza kukuinject na different hormones, ama wanaweza taka kukupa vidonge vya kuweza kuboost up na kustimulate your hormones. So anyway, kwa sababu zinakuwa haziko kwenye level inayotakiwa, kwa hiyo zinahitaji boost. So huyu GYN akawa anasema kwamba wanawake huko chini kunaanza kufunga. Okay, so yani sio huku hapa mbele, lakini kwa ndani kunaanza kufunga. Lakini kilicho ni catch mimi tu